30. Mafriji ya mochwari kama yako mengi, mazima ni matano. Mama zangu, ukimwona mwanao katoka kwenda kuandamana, ujue atarudi na mawili. Aidha ukamtafute kwenye friji kama Sato, ama ukamtafutie mguu usio na manyoya.
Mchumba wenzako ameliachia, wewe mbona unabana?
Ndugu zanguni, msibipu maisha. Tokeni mwende mkapige kura, achaneni na ushamba. Maisha yenu tunayategemea Watanzania. Nendeni mkaichague CCM, ndiyo chama kitakachoweza kutatua hizo kero ambazo wewe unadanganywa nazo uandamane.
Sijui mnanielewa ndugu zangu? Dr. Samia jana mwenyewe kwa kauli yake anasema hivi, yeye anayoyasema haya ni amiri jeshi mkuu. Kina mama oye! Na kina mama nyinyi sasa tukiingia majumbani na nyinyi ndio huku, ndio wanajeshi mkuu. Kina mama oye! Kina mama mpo? Kina mama nyinyi ndio jeshi kubwa. Amani ya nchi hii ikiharibika, mtu wa kwanza kuathirika ni mwanamama pamoja na wajukuu zangu hawa. Niwaombe na naendelea kuwaomba ndugu zangu wa Masiwani, ndugu zangu wa Mwakidila, kama hujui thamani ya jicho, ngoja siku moja likutoke, na utakuwa mpumbavu, unataka unaisubiri siku hiyo jicho likutoke ndio ujue thamani yake. Ndugu zangu, niwaombe sana na waomba sana na ninasisitiza sana. Bahati nzuri mimi niliyosimama hapa ni meja mstaafu, nimeona madhila ya watu wanayoyapata wanapokuwa wanapigana wenyewe kwa wenyewe. Kina mama, msije mkaomba na wala msije mkajaribu. Ni afadhali ule ugali na bamia, lakini uishi katika amani kuliko kutaka kula mchele na nyama ya ng'ombe mahali ambapo hapana amani. Mimi nawahusia sana kina mama.
Na halmashauri ya jiji la Tanga mkawapa kina Abrahamani na kina Rashidi Jumbe. Kilichotokea nyinyi wenyewe mwajua. Watu wanategemea maendeleo pale, watu wapigana ngumi. Hao ndio wapinzani. Nyie mmekaa mwasubiri maendeleo, wao wapigana ngumi. Baada ya kuondolewa wapinzani 2020, mafanikio mmeyaona. Kina cha bandari kimetanuliwa, uwanja wa ndege wapanuliwa, barabara kutoka Tanga mpaka Kipumbwi kwetu yatiwa lami, maendeleo yanaonekana. Ndugu zanguni wa Mwahako, chonde chonde, mti na jicho, kukumbushana ndo kibinadamu. Binadamu ana sifa ya kusahau. Wapinzani ndio wale wale. Kwanza hawana watu, hawana tawi, hawana balozi, hawana kata, hawana wilaya, wako wao tu. Lakini kelele zao mtaani waweza ukasema wako watu 20,000, kumbe wako watu wawili tu. Wanataka kutengeneza taharuki katika jamii kwamba tutashinda, labda mshinde na njaa. Sasa mtashinda vipi na nyie hamna watu? Hamna balozi, hamna tawi, hamna kata, hamna wilaya, wala hawana kanuni ya uchaguzi, wala hawana ilani. Wakaja wadanganya watu, wewe ifurahie CCM, ngoja uende Bombo ndio utajua uzuri wa CCM. Umeona walivyokuwa mabahau. Hivi kuna nchi gani duniani watu watibiwa bure hawachangii huduma ya afya? Tutajieni nchi moja. Tanzania sasa hivi tunatafuta rais wa 7. Marekani wana rais wa 44. Wanachangia huduma ya afya, hakuna kutibiwa bure. Hiyo ni sera ya ulimwengu. Ukija ukiitamka hapa Muhako utaonekana wewe kiongozi mshamba. Wataka wawakaange na mafuta yenu. Wapinzani wote waungane, tuwape bandari ya Tanga tuwaiangalie kwa muda wa mwezi mmoja. Ikiwa iko salama, njoo mkatekate na viwembe. Wala tusiwape bwawa la Nyerere, wala tusiwape standard geji, wala tusiwape kitu chochote, tuwape bandari tu.
Ndugu zangu, mwafanana na watu wa Kipumbwi. Bora ukosee kutembea, ujaribu kubadilisha mwendo wa kila aina, lakini usikosee kuchagua. Leo ndugu zetu wa Kongo walala na suruali, walala na viatu. Kukinguruma watu wanakimbia. Tanzania kitovu cha amani. Amani iliyosimikwa na Chama cha Mapinduzi inaendelewa kulindwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Twalala na matenge. Mimi siwezi kulala hata na bukta, siwadanganye. Tenge hilo usilichukue, sijalifua na maana kila likanukia mimi ndo naona raha. Nalivaa. CCM oye! Ndugu zanguni, na waombeni kura zenu mkichague Chama cha Mapinduzi. Daktari Samia amefanya mambo mengi, muda hautoshi. Ndugu yangu yule pale Kasim Amari Makubeli, diwani wenu yule pale ndo rafiki yangu kipenzi. Tukienda kwenye ziara anambia gari yako jamani pale. Mimi nikisafiri lazima safiri na mke wangu, sema ule ukweli. Sasa Kamali anambia shemeji mpakie.
Tukifanya mambo mazuri huku tukiwa tumefurahi, sio tukiwa tumenuniana. Ndugu wananchi, kwa miezi mitatu sasa tumekuwa tukifanya ziara za ndani katika kata yetu ya Masiwani, lakini Mwako tumezunguka bila kuchoka, vikao vya usiku na mchana, kujua changamoto ambazo zinatuzunguka haswa haswa kata yetu ya Masiwani na hapa Mwako. Changamoto nyingi na mipango mingi ya maendeleo nitamwachia Mheshimiwa mbunge atakuja kuidadavua, lakini mimi kwa haraka na kipekee nataka kuzungumzia ilani ya Chama cha Mapinduzi ukurasa wa 81 ambao ibara 268 imetamka wazi kwamba wilaya au halmashauri ya jiji la Tanga inaenda kupewa kilomita 391 za moram kwa ajili ya kutengeneza barabara zetu zipitike kwa kiwango cha moram. Kwa wale ambao wamesoma hesabu, ukichukua kilomita 391 ukigawa kwa kata zetu 27, unapata kila kata inapata angalau kilomita 14 za barabara ya moram. Mipango ya matumizi ya kilomita hizi ambazo tunaenda kupewa ndani ya miaka hii mitano tutaipanga na ODC. Barabara za vipaumbele tutazipambanua kwa kushirikiana na wenyeviti wenu wa serikali za mitaa, haswa haswa mwenyekiti wa mtaa huu mzee wangu Alawi Mataka. Ndugu zangu wa Mwako, leo hii tunapozungumza tulikuwa na ziara na mheshimiwa mbunge. Kabla ya kuja kwenye mkutano wa hadhara huu, mheshimiwa mbunge amekubali kuzunguka na sisi na wenyeviti wa serikali ya mtaa wa mtaa huu wa Mwako. Nimezunguka na mwenyekiti Sadiki, nimezunguka na mwenyekiti Mrami kwenye mgogoro au kwenye kadhia ya daraja lile la kuelekea kwa Ramsingi. Mto ule umekuwa una usumbufu mkubwa, pamoja na barabara za upande ule wa kule umekuwa hazipitiki kipindi cha mvua. Mheshimiwa mbunge amekubali kupitia kule na amepita na ameona na atakuja kulielezea mwenyewe na mipango yake litakuwaje kwa kushirikiana na Mheshimiwa Rais na mimi. Lakini pia amekubali kupita ile barabara ya Yeu ambayo ni ya mita 30, ambayo barabara ile ikiisha daladala zitaweza kupita kule zizunguke Mchukuuni na zipite barabara hii, zitawarahisishia watu wetu wa Yeu na Mwako nyuma huko wapate usafiri kiurahisi. Mheshimiwa mbunge pia alikubali, tumepita pamoja na hili pia atakuja kulielezea mipango yake itakuwaje. Ndugu zangu wananchi, ndugu zangu wananchi wa Mwako, nilisimama mbele yenu, kama mkinichagua na waahidi kabisa, tukiachana na mambo ya maendeleo, lakini mambo ya kijamii, kila siku tutakuwa tukishirikiana katika kutatua changamoto zetu. Tutazika pamoja, tutaozesha pamoja, tutapiga maulidi pamoja, tutapiga goi pamoja, tutacheza kijamvi pamoja. Ndugu zangu wananchi, kuna mtu namuona anakuja na shilingi 10,000 anakuja kunitunza, nimeweka mkono hivi kabisa. Leta bwana mwenyekiti.
Mwako, katika mtaa ambao nimepata mashirikiano makubwa mpaka leo mnaniona niko hapa, ni mtaa huu wa Mwako. Kakaangu Alawi na wenye viti wote wa mtaa huu pamoja na kushirikiana na Chama cha Mapinduzi katika matawi haya mawili ya Mwako barabarani na Mwako ndani, yamenipa ushirikiano mkubwa sana kipindi cha kura za maoni, na wamenipa imani kubwa sana. Ndio maana leo mnaniona niko hapa nina tabasamu pana, tofauti na wale wengine wanakuja hapa hawajatanda nywele. Baada ndugu zangu wananchi wa Mwako, baada ya kusema maneno haya, naomba kusema kwa upana zaidi. Nyinyi ni mashahidi. Mheshimiwa Rais alipokuja Korea alinikuta nikiwa masomoni kule, alikubali kupiga picha na mimi. Kuna mambo alinong'oneza. Naombeni mumchague, twende tukayafanye. Lakini naombeni mumchague kakangu Kassim Amari Makubeli. Yeye anacheza ligi kubwa, mimi nacheza ligi ndogo. Yeye anacheza daraja la kwanza, mimi nacheza daraja la pili. Maana yake bunge lile la wananchi ni bunge kubwa, lakini kile kikao cha halmashauri ni bunge la pili. Kwa hiyo mimi na yeye tukishirikiana, maana yake tunaenda kutengeneza mfumo mzuri ambao mtu wote akisimama mbele yetu 2030 tutamtoa bila kujali ana nguvu kiasi gani.
Mtafute, mtafute, tafuta kucheza naye.
Ndugu zangu wananchi wa Mwako, Mwako imepata bahati kubwa kulinganisha na mitaa mingine. Mwako tumebahatika, shule yetu ya kata iko katika mji huu wa Mwako, lakini Mwako ina shule ya primary miaka mingi sana, lakini ofisi yetu ya kata pia iko katika mtaa huu wa Mwako. Lakini pia stendi ya Pangani sasa hivi imeletwa kwenye mtaa huu wa Mwako. Kwa hiyo Mwako hatutoiacha, tutakuwa nayo bega kwa bega kwenye shughuli zote za maendeleo. CCM oye!
Basi ngoja kwanza ninywe kidogo, nikilewa ndo nakuwa mtamu.
Ndugu zangu watu wa Mwako, tuna maneno mengi ya kusema, lakini naomba kuchukua fursa hii baada ya kumwombea kura Mheshimiwa Rais na kumwombea kura kakaangu Kassim Amari Makubeli, na mimi mwenyewe naomba nirudishe maiki kwa mwenyekiti kwa ajili ya itifaki zingine. Asanteni sana watu wa Mwako, asanteni sana.
Tunawaomba kwa heshima na taadhima, mtoke nyote mwende mkakipigie kura Chama cha Mapinduzi, mkampigie kura Kassim Amari Mbaraka awe mbunge wa jimbo la Tanga, mkampigie kura Kamal awe diwani kata hii ya Masiwani, na mkampigie kura Dr. Samia Suluhu Hassan awe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu watu wa kata Mwahako, nikisimama kwenye majukwaa haya napenda niwe natoa elimu alafu kisha nieleze mambo ya msingi. Ndani ya kata Mwahako kuna changamoto. Moja katika changamoto iliyokuwepo ni eneo la jeshi na wananchi. Mara nyingi mambo kama haya yakijitokeza, ni lazima tutafute vikao vya ushauri na diplomasia ili kufikia hatima iliyo njema kati ya wananchi na jeshi letu la ulinzi ili mambo yaweze kwenda sawa sawa. Jambo hili ambalo lipo hapa muda mrefu tutalichukua na kukaa vikao na vyombo husika na kuweza kupata picha jambo hili likoje na kuja na majibu yaliyokuwa sahihi, ili jeshi kama wanahitaji kuliendeleza lile eneo waliendeleze vizuri lile eneo, huku na wananchi nao wakiwa kama wanahitaji stahiki zao waweze kupata stahiki zao, au kama kuna tofauti yoyote tuweze tuje tuelezane. Ukiwa kiongozi, wananchi wanahitaji majibu juu ya mambo yao, ama majibu yao yatakuwa ni mazuri au si mazuri. Jukumu lako ni kwenda kutafuta majibu juu ya kero zao, kisha uje uwaambie. Wananchi wanahitaji ukweli, wanahitaji kuelezwa jambo lilivyo, ukubwa wake, upana wake na changamoto za hilo jambo, kisha namna bora ya kutafuta utatuzi kwa maslahi mapana ya umma. Haya mambo yanahitaji
Usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu MP Online TV.